Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mkali kabisa kati ya Juventus pamoja na Atletico Madrid. Na sio mchezo huo ambao ulikuwa unafanyika siku ya jana katika michuano ya UEFA. Tunafahamu vile vile Man City kamchapa mtu goli 7 pale nyumbani kwake. Wajerumani wanalala goli 7 Etihad.
Yep.
Imagine. Lakini mchezo ambao ulivuta hisia za watu wengi siku ya jana ni mchezo kati ya Atletico pamoja na Juventus. Juve wanafanikiwa kuvuka hatua hii wakiendelea na hatua nyingine kutoka katika kuwa nyuma ya magoli mawili, imagine. Na leo jana wameweza kufanikiwa kuwaondosha Atletico Madrid ambao tayari walikwenda ugenini wakiwa na magoli mawili. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Escadron pamoja na Simon. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia michezo hii. Marudio ya jana tutazungumza kidogo, lakini vile vile mchezo ambao leo vile vile nadhani utavuta mashabiki wengi. Leo nadhani michezo miwili yote ina nguvu.
Yep, ndio kabisa.
Barcelona na Lyon ni mchezo mgumu sana, lakini vile vile Liverpool pamoja na Bayern Munich ni mchezo mmoja mgumu sana. Tuzungumze kwanza kuhusiana na mchezo huu wa jana. Esco, uliweka utabiri wako jana na nilionekana kuwa tofauti na wewe, lakini hatimaye uliyoyanena yametimia. Nataka kufahamu ulijisikiaje kwanza baada ya kuona matokeo yale?
Nimejuta kwanza kwa nini sijabeti.
Kwa nini hujabeti?
Kwa sababu ningebeti ningeshinda. Nilisema kwamba Juve watashinda bao 3-0 na ndivyo ambavyo imekuwa, na of course nadhani mashabiki wa Juve na mashabiki wa Ronaldo, team Ronaldo sasa walifurahi sana baada ya kuona ushindi wa Juve. Na Watanzania wengi, unajua Juve hapa Bongo haina mashabiki wengi, unajua, lakini watu wanashabikia hii timu kwa sababu ya Ronaldo. Kwa hiyo kwa mchezo mzuri, na nimeshangaa ni kwa nini Atletico wameshindwa kulinda nyavu zao zisiguswe na timu ya Juve, lakini ilikuwa ni game nzuri sana. Juve wameingia na hali ya ushindani, wamepambana mwanzo mwisho. Ronaldo kama kawaida, unajua ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye kila siku ni ashuki, unajua amefanya makubwa, na tunaona Juve wanaingia hatua robo finali. Nilisema tutashuhudia mchezo mzuri sana mbeleni.
Okay, Simon, vile vile nadhani wewe ni mtu ambaye ulisema Juve wanapita na uliongea kwa confidence sana.
Yeah.
Nikawa nakubishia kwa sababu mimi imani yangu ilikuwa inanituma kwamba kama Atletico tunawafahamu mimi wameenda pale Turin wanaongoza goli 2, sidhani kama Juve itakuwa ni rahisi kupindua matokeo kihivyo, lakini wewe vile vile ukasema Juve anapita na kweli ndio ilivyotokea.
Yeah.
Ulikuwa na hali gani kwanza baada ya mchezo?
Kama unavyojua kuna maneno jana nilizungumza nikakwambia kuwa mpira kwa kawaida una matokeo matatu: kushinda, kupoteza pamoja na kudraw. Kwa namna ambavyo nilikitazama kikosi kabla ya mchezo cha Juventus, niliona kabisa kina uwezo wa kupata matokeo kwa namna ambavyo tu walikuwa wamejipanga kuanzia katika safu ya ushambuliaji pamoja na nyuma pia katika upande wa back line. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Atletico Madrid pia walikuwa wapo vizuri, lakini Juventus walikuwa na advantage ya kutumia uwanja wa nyumbani, na nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kiliwabeba sana katika mchezo wa jana. Ukiangalia namna ambavyo walianza kwa kasi mchezo, walikuwa na kasi sana, namna ambayo walikuwa wanafanya muda wote mabeki wa Atletico Madrid kuwa na pressure, kitu ambacho kiliwasaidia kuweza kupata goli la mapema ambalo Cristiano Ronaldo aliandika goli mnamo dakika ya 27 ya mchezo, kipindi cha kwanza, kitu ambacho kiliwapa confidence kurudi kipindi cha pili wakiwa na nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha mabao. Na ni kweli kitu ambacho kilitokea dakika ya 48 tu ya 48 kuelekea 49, Cristiano Ronaldo akaingia nyavuni kuweka goli la pili, kitu ambacho pia nadhani kiliweza kuwapa pressure kubwa sana Atletico Madrid, kwa sababu hawakuamini kile ambacho kimetokea.
49. 49.
Kuongoza goli mbili nyumbani, unafika ugenini goli zinarudi, bado mapema, muda unaruhusu kuendelea kupambana. Nadhani ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa Diego Simeone ambaye mchezo wa jana alionekana kushikwa sana kiasi kwamba timu ya Atletico Madrid sikuona ile kasi ambayo tumezoea kuiona kwa siku zote. Juventus waliimarika zaidi katika kipindi cha pili, na ndio maana pia wakafanikiwa kupata goli la tatu. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza Juventus, walikuwa wanaonekana ni timu kabisa ambayo inahitaji matokeo kwa namna moja au nyingine, tofauti na Atletico Madrid ambaye nadhani Diego Simeone aliingia na mfumo wa kudefense zaidi ili aweze kulinda magoli ambayo aliyapata nyumbani kwa ushindi wa goli 2-0.
Na ambacho wamekosea Atletico ni kuruhusu bao la mapema.
Yeah, kabisa.
Ya hii ndio ambalo kosa kubwa sana walifanya kwa siku ya jana. Kwa hiyo wakawa
Tulizungumza jana nikasema kwamba yawezekana pengine Madrid mpaka wameondoka kwenye hatua hizi ni muda mrefu sana. Haijai kutokea kwa Madrid kuondoshwa katika hatua hizi.
Yeah.
Tumeshuhudia msimu huu Madrid anaondoka mapema na tukazungumza kwamba pengine yawezekana pengo la Ronaldo ndio linalowatesa sasa hivi Real Madrid na pengo la Zidane. Zidane sasa hivi karejea, lakini Ronaldo hajarejea, si ndio?
Yeah.
Ronaldo huyu ambaye alikuwa anatajwa kama ni nguzo ya Real Madrid, jana akatuonesha kwamba yes, yeye ni mwamba kwa kuwavusha tena Juventus kwenye ngazi moja ngumu sana, kwa sababu goli 2 sio kitu kidogo, unacheza na Diego Simeone.
Ndio.
Na naweza kusema pengine Diego ameshindwa bado mara ya tatu tena anashindwa mbele ya Ronaldo, kwa sababu unakumbuka wamekutana kwenye fainali mbili, Ronaldo akiwa na Real Madrid bado wakachukua mbele ya Atletico, lakini jana vile vile Diego Simeone ameshindwa tena kufurukuta mbele ya Ronaldo.
Anashindwa, yeah, ndio. Yeah, ameshindwa kutamba.
Pengine Ronaldo sasa amekuwa ni mwiba mkuu mkali sana kwa Diego.
Yeah. Kitu kidogo ambacho labda ninaweza kujazia kabla ya yote, wakati Ronaldo akifunga goli lake la pili, namna ya ushangiliaji wake.
Kwa yeah. Yeah.
Utakumbuka mchezo wa kwanza ambao ulipigwa nchini Spain katika uwanja wa Atletico Madrid, namna ya ushangiliaji wa Diego Simeone alikuwa akishangilia kwa namna tofauti sana, kitu ambacho nahisi kilimkera sana Cristiano Ronaldo, na namna ambavyo mashabiki walikuwa akimzomea katika mechi ile ambayo Atletico Madrid waliibuka na ushindi.
Kwa kama kuonyesha.
Nadhani kuna style ambayo kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa uliona ambavyo Diego Simeone alikuwa akishangilia. Pia Ronaldo jana amelipiza kwa kufanya vile vile ambavyo Diego Simeone alifanya katika mchezo wa kwanza, na amedhihirisha kwamba yeye ni mwamba katika michuano ya UEFA Champions League kwa kufunga hat-trick yake ya 8, ambaye kwa sasa hivi yupo sawa na Messi katika ufungaji wa hat-trick katika UEFA Champions League.
Okay, unajua pia ambacho kimesaidia jana Juve kuibuka na ushindi ni uwezo wa mtu binafsi kama Ronaldo. Simon amesema hapa Ronaldo amefunga hat-trick yake ya 8 sawa na Messi, lakini pia nawakumbushe takwimu zinasema kwamba yani Ronaldo akiwa na Juve kwa msimu huu amecheza mechi 36 lakini ameshinda magoli 24 na assist 10. Unajua, kwa hiyo unaona kabisa msimu huu ukiangalia msimu wa kwanza assist 10, magoli 24, mechi 36, unaona kabisa kwa mtu mmoja ni uwezo binafsi, na hili ni ambalo yani anafaa kabisa kuitwa mchezaji bora duniani.
Msimu wa kwanza tu. Sawa, tumeona sasa jana mchezo umekuwa ni mkali, na nilikuwa naangalia baadhi ya taarifa vyombo vya habari jana vimeripoti kwamba Ronaldo alikutana na Diego, alimwahidi kabla ya mechi akasema yes, leo naenda kufanya maajabu uwanjani, na ndio kweli kitu alichokifanya.
Yeah. Yeah.
Hat-trick sio kitu cha mchezo kwenye hatua hizi, ni ngumu sana. Watu wengi wanakamia. Atletico ni timu ngumu, Juve ni timu nzuri vile vile, lakini kwa Ronaldo kuonesha uwezo na kuweza kuwavusha Juve haikuwa kazi ndogo. Nadhani sasa wale timu Ronaldo hali ni shwari kwao, lakini sipati picha kwa sababu leo Barcelona anacheza na Lyon, na jana tumezungumza hapa tukasema kwamba mashabiki wa Barcelona pengine walikuwa wanategemea siku ya jana Juve ama na Ronaldo wanaondoka, pengine ingekuwa ni shangwe kwa sababu wanaamini sasa Lionel Messi pengine angeweza kusogea hatua zinazofuata kwa ajili ya tuzo na vitu vingine kama hivyo, ingekuwa inambeba zaidi, lakini Ronaldo bado yupo tena kwenye michuano hii.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Hali unafikiri inakuwaje sasa hivi kwa mashabiki wa Barcelona ambao leo vile vile wanaingia dimbani wakicheza na Lyon wakiwa pale nyumbani Camp Nou?
Nadhani kabla ya kuendelea na Barcelona, tukumbuke kuwa jana Pep Guardiola amepiga jana kipigo cha mbwa mwitu goli 7.
7 wiki
Yeah.
7-0.
7-0.
Imenikumbusha ile ya Arsenal na Manchester.
Ukijumlisha na game ya kwanza mtu alikufa goli 4-2.
Alikula 8 Arsenal.
Kwa hiyo jumla unapata goli 10.
11.
Yeah, 11. Ni kipigo ambacho nadhani kwa
11.
Chambua koko.
cha mbwa koko kama Yesu ambavyo anasema, ni kipigo ambacho watu wengi kwanza hawakukitarajia. Nadhani Pep Guardiola amekuwa na msimu mzuri sana katika michuano ya UEFA Champions League. Nadhani ni moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi sana mpaka hatua ambayo tunazungumza imefika hatua hii.
Nafikiri labda kawasaidia kulipiza kisasi Arsenal, kwa sababu najua Arsenal mmefungwa na Wajerumani msimu ule goli 10.
Yeah.
5 mkaja mkapiga huku 5 ikawa 10.
Lakini sasa kwa Arsenal ilikuwa tofauti kidogo, ilikuwa ni labda 5-5, lakini kwa jana tunaona ilikuwa ni 7-0 kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo ni bao zilikuwa ni nyingi sana. Unajua na watazama mbali sana Man City kwenye michuano hii kwa sababu kikosi chao ni kipana, wana kila sababu ya kutoa hili kombe. Pengine tushuhudie utofauti au mapinduzi kwa msimu huu kwenye kombe la UEFA.
Okay.
Kuna mapinduzi makubwa yanakuja mbeleni.
Sawa. Leo tuna michezo miwili ambayo inachezwa, Liverpool pamoja na Bayern Munich, lakini vile vile Barcelona pamoja na Lyon. Tuzungumze Barcelona kwa sababu ndio mchezo ambao tulianza kuugusia kidogo, kwa sababu ni mchezo mkubwa, kuna nyota Lionel Messi pale na wachezaji wengine wakubwa sana.
Yep.
Ni mchezo ambao pengine mashabiki wengi wanautazama sana siku ya leo, na tutaendelea baadaye na mchezo wa Liverpool pamoja na Bayern. Unautazamaje mchezo wa leo?
Okay, mchezo huu unaingia na hisia mbili. Mashabiki wa soka duniani wanaangalia Barcelona kama Barcelona, lakini pia wanamwangalia Messi atafanya nini, kwa sababu jana tayari mwenzake ameweka historia, umeona hat-trick na ameisaidia. Wanasema Ronaldo ni mtu ambaye anaisaidia timu nyakati ngumu. Yaani unakuta timu labda ipo katika wakati mbaya kabisa, ndipo yeye hujitokeza na kuisaidia timu yake. So mashabiki wa soka wanaingia na mitazamo miwili, kuiangalia Barcelona lakini pia kumwangalia Messi atafanyaje. Ikitokea labda Messi leo hajafunga hata bao moja, Lakini pia timu yake ikishinda lazima atamshambulia watu. Kama ulipitia maoni ya wadau wa soka kwenye mitandao au mashabiki baada ya jana nani huyu CR7 kupiga bao tatu, watu wengi walikuwa wakimshambulia Messi, wakimsifia Ronaldo. So leo nategemea kuona mashabiki wakiangalia Barcelona sana sana wakimtazama Messi atafanya nini kulipiza yale. Sasa hii naona kabisa itamfanya Messi kujituma na kuonyesha mashabiki wa soka ulimwenguni kwamba yeye ni bora zaidi ya Ronaldo. Lakini pia nadhani kuna nafasi kubwa sana ya Barcelona kushinda.
Okay, nafasi kubwa Barcelona kushinda, lakini tunafahamu hizi timu zote zinacheza leo michezo miwili, wote hawa raundi ya kwanza walitoka tasa, na maanisha Liverpool na Bayern walitoka bila bila, lakini vile vile Barcelona pamoja na Lyon walitoka bila bila.
Yeah.
Leo wanakutana tena timu hizi ambazo zilitoka tasa. Unautazamaje mchezo huu? Kwa sababu naamini vile vile Lyon ana advantage leo ugenini.
Yeah.
Kama watatoka sare ya kufungana, basi Barcelona anatolewa kwenye michuano hii. Unautazamaje mchezo huu?
Nadhani utakuwa ni mmoja kati ya michezo migumu sana siku ya leo, kwa sababu na imani hamna timu ambayo inaingia uwanjani ikiwa na imani kwamba inaenda kupoteza mchezo. Kila kocha anaingia na mbinu kwamba kwa namna moja au nyingine timu ipambane ili kusudi iweze kuondoka na pointi 3 kuweza kufuzu hatua inayofuata. Itakuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana. Nasema hii ni wiki ya mtoto hatumwi dukani.
Toto tumo dukani.
Kama ambavyo tumeshuhudia jana michezo mikali kabisa, na leo pia tunaenda kushuhudia mechi nyingine kali kati ya Barcelona na Lyon.
Au mtoto alali yeah.
Nadhani advantage kubwa ipo kwa Barcelona kwa sababu ukitizama michezo mitano ambayo imepita baina ya hizi timu mbili kati ya Barcelona na Lyon, Barcelona ameshinda michezo miwili na amepata sare ya michezo mitatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa average hii unaona Lyon hajaibuka na ushindi wowote kwa Barcelona katika michezo mitano iliyopita. Nadhani hii itaweza kuwa ni kwa namna moja au nyingine ni advantage kwa Barcelona, kwa sababu pia ukiangalia katika ligi wamekuwa na performance nzuri sana. Na leo hii tunaelewa Barcelona katika miaka hivi karibuni imekuwa na matokeo mazuri sana katika uwanja wake wa nyumbani. Namna ambavyo wamekuwa wakipindua meza.
Nakumbuka PSG kapigwa bao 6 pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kigumu sana kwa Barcelona kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya leo, kwa sababu wana advantage pia uwanja nyumbani, na imani Barcelona ni moja kati ya timu nzuri, ina uzoefu, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo yoyote
Haikuwa mchezo sana.
Wakati wote.
na ndani ya muda wowote. Kama Lionel Messi ni mmoja kati ya wachezaji ambao Lyon siku ya leo anatakiwa kuangalia kwa jicho la pili, kwa sababu tunajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana njaa ya magoli muda wote, wanahakikisha wanahitaji kuandika historia mpya ili kuendelea kujiwekea nafasi nzuri ya kushinda tuzo kubwa kama Ballon d'Or.
Yeah, ni kweli. Hatari. Yeah.
Nimeona Luis Suarez leo kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwahamasisha mashabiki kwamba yes, waje uwanjani kwa sababu wanaamini ushindi vile vile unategemea nguvu ya mashabiki.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kweli.
Sasa unaweza kaimagine, nadhani pressure ya jana Ronaldo ndio imekuwa ina drive hii mambo yote yanayoendelea hapa.
Yeah, ni kweli. Watu wanamwangalia Messi atafanya nini sasa leo.
Yeah, nadhani leo mimi nimekuwa nikiwatazama Barcelona mara nyingi sana wakiwa wanajaribu sana kusaidiana. Kwa mfano, wanaamini kwamba Messi ndo anayeshindanisha na Ronaldo.
Yeah.
Yeah.
Angalia hata wachezaji wao muda mwingi sasa wakishaona kama Ronaldo amefika sehemu fulani ambapo Messi labda hajagusa. Kwa mfano jana Ronaldo kashinda hat-trick.
Yeah.
Tegemea leo kuona basi ya wakina Suarez, Dembele na wengine wakimsaidia Messi kushinda.
Alafu cha ajabu ni kwamba hii ni hat-trick ya 8 ya Ronaldo sawa sawa na Messi. Kwa hiyo Messi lazima afanye juu chini ampite Ronaldo. Umeona, hawapendi kuwa sawa, kila mmoja anapenda kuwa juu zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na mengi sana.
Nimefurahi by the way, nimeona asubuhi leo Chemical kaposti anasema kwamba anatamani aje afunge magoli yale na Ronaldo, yale magoli aliyofunga jana Ronaldo aje afungwe yeye hapa Bongo. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Anyways, nikubageze.
Kivipi?
Lakini tuende kwenye mchezo mwingine leo ambao unachezwa kati ya Liverpool pamoja na Bayern. Mchezo unapigwa pale Ujerumani. Bayern wakiwa nyumbani wanawakaribisha Liverpool. Timu ya bwana nani, kocha wa Liverpool. Nadhani mmekuwa mkimuona msimu huu amekuwa akifanya vizuri.
Yes.
Na Klopp, bwana Klopp amekuwa akifanya vizuri katika msimu huu.
Klopp. Yeah.
Mengi sana ameyafanya kwenye ligi, lakini vivyo kwenye michuano hii ya UEFA amekuwa na performance ambayo sio mbaya sana.
Yes.
Umeona? Sasa leo anakwenda ugenini. Ameshindwa kuutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri.
Vizuri.
Anfield pale ametoka bila bila. Leo wanakwenda kule Ujerumani. Unautazamaje mchezo?
Umezungumzia issue ya ugenini. Si game rahisi sana kwa Liverpool, lakini pia si game rahisi sana kwa Bayern, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika ligi ya Uingereza, Liverpool ana kikosi kizuri sana, lakini pia hata wachezaji mmoja mmoja wana uwezo, wanacheza kama teamwork, umeona, wanajituma. Kwa hiyo Liverpool ana advantage ya kuwa ugenini. Ikitokea sare ya bao 1-1 anapita, lakini pia Bayern ana faida ya kuwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili. Si mchezo rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, pengine labda Liverpool atafungwa kwa sababu iko ugenini, au labda Liverpool atashinda kwa advantage ya bao 1-1. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana. Yeah.
Lakini watu kihistoria Klopp ni watu amekuwa akiwaweza sana Wajerumani.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Amekuwa akishinda sana kukutana na Wajerumani.
Ni kweli.
So watu wamekuwa wakijaribu kuona okay, pengine ana advantage hiyo kutokana na historia inavyoonyesha kwamba kukutana na Wajerumani mara nyingi amekuwa anaweza kuvuka, unajua zile.
Yeah, tunafahamu alikuwa Dortmund pale na of course ligi ya Ujerumani anaifahamu vizuri, lakini pia hata mbinu nyingi anazifahamu.
Anajua vizuri, yeah.
Kwa hiyo nadhani pia hiyo ni faida kwa timu ya Liverpool.
Okay.
Nadhani changamoto kubwa kwa Klopp ambayo amekuwa akikutana nayo mara nyingi katika michuano kama hii mikubwa ni namna ambavyo amekuwa ameshindwa kutamba katika michezo ya fainali. Klopp ni mmoja kati ya makocha ambao ni wazuri sana katika hatua hizi za mitoano na amekuwa na performance nzuri sana namna ambavyo amekuwa akitrain timu yake.
Yeah, ni kweli.
Ukiangalia Liverpool msimu ulioisha ilifanikiwa kuingia mpaka fainali, lakini pia walishindwa kuchukua kombe.
Yeah.
Nadhani hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Ukiangalia pia msimu wa 2017 18 pia alishiriki, ilikuwa ni Europa nadhani, lakini pia hakufanikiwa
Europa, yeah.
Anacheza
Hakufanya vizuri,
kuchukua.
na Sevilla finali.
yeah.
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 Nadhani hii imekuwa ni moja kati ya tatizo kubwa sana kwa Klopp kushindwa kufanya vizuri katika michezo mikubwa ya fainali. Lakini mchezo wa leo nautazama katika engo tofauti kidogo, kwa sababu ukiangalia Liverpool imekuwa na performance kubwa sana katika msimu huu katika ligi.
Yeah, ni kweli.
Imeonyesha namna ambavyo imekuwa inahitaji matokeo, inahitaji kupata kombe jingine la ligi. Hii ni hali ambayo nadhani Liverpool watakuwa na spirit siku ya leo, japokuwa ukitizama michezo mitano ya mwisho ya ligi Liverpool haijawa na performance nzuri sana.
Hajafanya vizuri sana, yeah.
Yeah. Nadhani hii pia inaweza ikawa ni advantage kwa Bayern Munich kuweza kutumia nafasi ya Liverpool kwa kipindi hichi ambacho kidogo inaonekana kuwa hawapo sawa kimchezo, wakatumia advantage, kwa sababu ukiangalia Bayern Munich wamerudi sasa kwenye ligi baada ya kuwa wameacha point nyingi sana na Borussia Dortmund.
Kwa Bayern, yeah.
Nadhani walijipanga, na sasa hivi gepu ambalo lipo kati yake na Borussia Dortmund ni gepu ambalo kila mmoja sasa ana nafasi ya kuweza kugombania taji, kutoa taji.
Sio kubwa sana. Kutwa. Yeah.
Hii ni moja kati ya mechi nzuri sana ambazo natarajia kuzitizama siku ya leo, na nawapa nafasi kubwa sana Liverpool kwa upande wangu, na imani wanaweza kufanya vizuri kwa sababu ya namna ambavyo Klopp amekuwa anaijua ligi vyema ya Ujerumani na namna ambavyo ameshacheza na Bayern Munich, ni timu ambazo ana uzoefu nazo, na imani Liverpool wanaweza kupata matokeo siku ya leo.
Yeah, kweli.
Esco, tuna Lewandowski sasa Bayern ambaye ndo inamtegemea, mshambuliaji maarufu na mahiri kabisa, lakini huku vile vile wana mtu kama Salah, Sadio Mane, Firmino ni miongoni mwa nyota wakali sana kutokea Liverpool.
Yeah. Mane.
Unafikiri labda ni nyota wapi unawapa nafasi zaidi kwenye mchezo wa leo?
Nikiangalia striker force ya timu ya Liverpool, umezungumzia mtu kama Sadio Mane, mtu kama Mo Salah, kina Firmino, ni watu ambao kwanza ni vijana, umeona, lakini pia ni watu ambao wana kasi kwenye mchezo, wana uwezo. Ni ushambuliaji wa timu ya Liverpool, umeona, ni mzuri sana, umeona, ukilinganisha na ushambuliaji wa timu ya Bayern, japo wao sio wabaya sana kwangu mimi. Umeniuliza nawapa nafasi labda washambuliaji gani kati ya Bayern na Liverpool. Mimi naona Liverpool kuwa bora zaidi katika mchezo huu, nikiangalia mtu mmoja mmoja, lakini pia ile teamwork kati ya timu hizi mbili.
Aina ya mchezo wanaocheza Liverpool ni mchezo wa kasi sana, wanapenda kucheza kwa kasi na wakishambulia basi wanashambulia kwa pamoja na kwa kasi. Na pale mbele wamekuwa wakielewana sana vizuri kati ya Sadio Mane lakini Firmino pamoja na Mo Salah.
Yeah.
Unafikiri labda hii itakuwa na itawapa ugumu gani mabeki wa Bayern?
Kwa namna moja au nyingine naona Liverpool imekuwa na moja kati ya sehemu ya ushambuliaji ambaye ni imara sana, namna ambavyo imeonyesha performance yake ya kutafuta magoli, na pili pia kiwango chao cha kufunga magoli ni kizuri. Liverpool wamekuwa na chemistry, ukiangalia ule utatu mtakatifu wanasema, kati ya Sadio Mane, Firmino pamoja na Mo Salah, ni mmoja kati ya wachezaji ambao muda wote wanaweza kufanya chochote ndani ya uwanja kwa sababu wanaweza kuamua matokeo. Lakini pia nikikurudisha nyuma kidogo tu, katika michezo mitatu ambayo imepita kati ya Bayern Munich na Liverpool, Bayern Munich hajapata ushindi wa aina yoyote, amepata draw tu. Liverpool ameibuka na ushindi mara mbili. Hii nadhani pia inaweza ikawa ni advantage kwa sababu tunasema pia historia huwa hazidanganyi. Kwa namna moja au nyingine Liverpool wanaendelea kuwa na advantage, japokuwa pia namna yao ya ushambuliaji, namna ambavyo Klopp amekuwa ana falsafa ya mpira wa kushambulia ni kitu kingine ambacho kinaweza kikawabeba. Lakini pia usahau kwa upande wa pili wa Bayern Munich kuna mchezaji kama Lewandowski, Muller, wote ni aina ya wachezaji ambao wana njaa ya magoli. Kama Muller ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefunga sana magoli mengi katika UEFA, kwa hiyo ana uzoefu na michezo hii. Ukiangalia kwa upande wa Liverpool, Wana timu nzuri, lakini ukiangalia experience ya mchezaji mmoja mmoja ni kitu ambacho nadhani pia kinaweza kuwa kinakosa kwa upande mmoja au mwingine, lakini upande wa Bayern wana wachezaji wengi wenye uzoefu na hiyo inaweza kuwa ni advantage kwao kwa sababu ya kujiamini kwao katika mchezo wa leo.
Bado ni ndogo sana. Amezungumza experience. Esco, unazungumzaje vile vile ugeni wa wachezaji wa Liverpool, kwa sababu kuna wachezaji wengi ni wageni kwenye michuano hii ya UEFA.
Yeah.
Tunasema Bayern, ukiangalia kikosi chote cha Bayern, wachezaji hao wamekuwa ni wazoefu, wamecheza sana michezo hii, mara nyingi sana wameshiriki kwenye michezo ya UEFA.
Okay.
Unafikiri labda hii inaweza ikawapa urahisi gani Bayern ukizingatia na experience walionao Liverpool?
Yeah, ukizungumzia ishu ya uzoefu katika mchezo, hiyo ina faida. Tumeshuhudia Simon, unakumbuka kipindi huyu Giroud yupo Arsenal, walikuwa wakimtumia kwenye kila mchezo kwa sababu ya nini? Ya uzoefu. Lakini pia kwenye timu ya taifa alikuwa akiitwa kwa sababu ya uzoefu. Kwa hiyo uzoefu katika michuano kama hii mikubwa una faida, japo nadhani spidi ya kasi ya mchezo ya Liverpool itakuwa ni faida kwao. Umeona, ukiacha uzoefu, lakini ukizungumzia issue ya uzoefu itakuwa ni advantage kwa Liverpool, kwa Bayern, lakini kasi ya mchezo ya Liverpool itawasaidia wao pengine kuibuka ushindi katika mchezo wa leo.
Jana mlitoa utabiri, nadhani mlipatia sana. Sasa sijajua leo karata zenu mnapeleka wapi. Nataka leo tena utuambie. Pengine watazamaji wa SNS hapa wanaweza kupata vile vile advantage ya kuweka mikeka yao kutokana, unawezekana ukawa na upepo ule wa jana ukatembea nao na leo ukawapa watu mikeka.
Ni kama jana. So hapa nazungumza magoli au nampa kura yangu nampa nani?
Tuambie ngapi leo? Nani anashinda na ngapi?
Game gani? Game ipi?
Kati ya tuanze kwanza na Liverpool pamoja na Bayern, Liverpool against Bayern.
Tuanze na Barcelona.
Barcelona Lyon ya Atwen.
Mimi naona 1-0.
Barcelona shinda 1-0.
Umeona goli la Messi.
Messi.
Hawezi kufunga hat-trick kama Ronaldo.
Sawa na
Atapambana sana lakini bao ni moja tu.
okay.
Yeah.
Na game ya Liverpool pamoja na Bayern 1-1.
Hii ni 1-1.
Kwa draw, ina maana hapo Liverpool anapita kwa draw.
1-1. Liverpool anapita. Yeah.
Simon
Kwa upande wangu nikianza na Barcelona, namna ambavyo nautizama mchezo mimi nawapa Barcelona ushindi wa kuanzia goli 3.
goli 3.
Yeah, kwa sababu na imani kuwa wanaweza kufanya maajabu. Ni timu ambayo inaweza kufanya lolote kwa muda wote katika wakati sahihi.
Okay. Na mchezo kati ya Liverpool pamoja na Bayern,
Mchezo kati ya Liverpool na Bayern, Liverpool anafuzu kwa advantage ya kupata goli la ugenini.
kwa hiyo unamaanisha kwamba mchezo utaisha sare ya kufungana.
Yes. Mchezo utaisha sare ya kufungana na imani Liverpool atafuzu.
Leo tena mmeshabiana tena, nadhani utabiri wenu umefanana. Mimi naweza nikaenda against kidogo. Pale Ujerumani nadhani nitampa Bayern. Bayern anapita kwa sababu yuko nyumbani, na nikiangalia experience ya kikosi cha Bayern nadhani wanaweza kawa na advantage hiyo kwamba leo wakapita kwenye mchezo huu. Lakini pale Camp Nou unafahamu kabisa Barcelona ni timu kubwa, Lyon ni timu ambayo ni ndogo, unaelewa, na wana uzoefu mkubwa sana Barcelona kwenye michuano hii. So pale nampa Barcelona. Kwa Barcelona na Bayern.
Kwa bao ngapi sasa bana tugena
Nadhani nyie siwezi nikatabiri magoli mangapi, lakini naweza nikasema ni timu gani inaweza kapita. Kwa hiyo nimempa Barcelona pamoja na Bayern.
ukimtazama Messi peke yake.
Messi kama Messi nadhani ana nafasi kubwa sana. Ni mchezaji mwenye experience, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao naweza kusema ni icon, wachezaji ambao wanatazamwa sana sasa hivi, unaelewa. Na imekuwa ni misimu back to back akifanya vizuri. So nadhani leo vile ana advantage kwa sababu siamini kama ile defense ya Lyon ina uwezo, ingawa walijitahidi sana kwenye mchezo uliopita kucheza kwa akili, lakini nadhani kuna kauli moja alishaiongea Diego Simeone, alisema kwamba Messi anafanya kitu anapohitaji na akikihitaji huwa anakipata.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo naamini kwa mchezo wa leo Messi lazima kuna kitu anakitafuta ambacho ni ushindi. So naamini vile vile atakipata.
Mimi namuona Messi kwenye mchezo wa leo kwa sababu ya pressure ya mchezo au ya mashabiki pia nje ya uwanja, atatengeneza nafasi nyingi sana. Umeona pasi nyingi nini, lakini ufungaji wa mabao mengi leo sitegemei kabisa kuona kwake, kwa sababu anaingia amepania kwamba lazima afunge ili amfunike Ronaldo.
Na ndio maana ukaamua kumpa goli moja.
Kwa hiyo namuona kabisa Messi akitengeneza nafasi nyingi, umeona akijitahidi kwa hali na mali timu yake iweze kushinda, lakini bao ambao atapata ni moja tu.
Okay, bwana, kila la heri, tuone leo tushuhudie mchezo huu saa 5, michezo yote inachezwa saa 5 na nadhani baada ya hapo tutakuwa na mengine ya kuzungumza. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Simon pamoja na Esco Donat. Tumekuletea uchambuzi kidogo, lakini vile vile na wewe unaweza ukaweka utabiri wako hapo chini na mtazamo wako kuhusiana na game ya jana ambayo tumeizungumzia kati ya Juve pamoja na Juve na Atletico, si ndio bwana? Lakini vile vile ukazungumza kidogo hapo kwenye comment kuhusiana na Guardiola kushinda goli 7 nyumbani, itakuwa ni vizuri zaidi.
Yeah.
Tupate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Simulizi na Sauti, lakini vile vile usahau kucheck kwenye page zetu za mimi naitwa Chris_Favors, Sport underscore
Yeah.
Swag.
Esco underscore.
Na _Donald.
Nilisahau kitu kimoja kabla tujaondoka. Kocha wa Atletico Diego alisema kwamba ikitokea Juve ameshinda anakwenda kuuza matikiti.
Kwa kaenda kuuza matikiti.
Tutegemee sasa biashara hiyo muda sio mrefu.
Guys, bwana, tutakutana tena next time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.